Mheshimiwa Spika, mimi nina duka Kariakoo. Nijitolee mfano. Nina siku ya 7 sijauza. Kila siku natuma nauli hapa. Hebu jifikirie mfanyakazi wangu ambaye nilikuwa nampa 3,000 posho ya chakula, leo inatakiwa akale restaurant chai shilingi 2,000. Mchana shilingi 5,000, 8,000 nitaitoa wapi? Na kama mnabisho waheshimiwa wabunge, wewe nenda tu Kariakoo sasa hivi pale Kongo. Utaona kila anayefungua duka ana mfuko una hotpot. Watu wanakuja na makande, watu wanakuja na wali wa kiporo. Haiwezekani kuhudumia kwa sababu hatuuzi. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nilikuwa nakushauri sana Mheshimiwa Mwigulu, jaribu kuliangalia, na bahati nzuri umenitaja na kushukuru, maana wewe ni waziri wa fedha, inawezekana una takwimu vizuri kwamba mimi ni tajiri. Mimi ni zao la machinga. Machinga wako aina tofauti, Mheshimiwa Naibu Spika. Kuna machinga mwingine anashinda tu kupiga mlangoni debe, anakaribisha, anapata 2,000. Usifikiri watu wote wana mitaji, na wao wenye mitaji ndio wanawezesha machinga, huwezi kuwatenganisha. Ukiwatoa machinga Kongo, biashara imekufa. Mheshimiwa Spika, wanaofanya research ni machinga. Unataka unitoe Mwenge nikanunue Kongo, halafu nije nimepanda daladala. Machinga akinunua Kongo anakuja kwa miguu anauza barabarani. Kwa hiyo ni vizuri Mheshimiwa Spika, hili zoezi tulichukua kwa uzuri, lakini hata ukiangalia Mheshimiwa Spika, nilikuwa napata takwimu za mkoa wangu wa Geita vijijini, tunataka kwenda kupiga watu Katoro, kuwatoa machinga. Yaani hatuna mtaro wa maji, hatuna waenda kwa mguu, hatuna yani makoosha. Mheshimiwa, tufike mahala kwa kweli kwenye mpango. Mimi najiuliza vizuri Mheshimiwa Naibu Spika, mlitengeneza maandiko mazuri sana, mkajenga mastendi, mkajenga masoko. Chukua mfano soko la Kisutu, Mheshimiwa Naibu Spika, soko la kuku. Kuku, bahati nzuri kuku zinatoka kwa Mheshimiwa Waziri wa Fedha, kwa Mwigulu. Kuku ya Singida huko Kinampanda huko unaipeleka kwenye soko la Kioo na Kigae, ikidodoa hivi inaumia mdomo, ikiangalia juu kuna taa. Zimeshindikana. Ndio maana rais anawaambia jamani, haya masoko mengine tuyageuze yawe ukumbi wa starehe. Hamuelewi. Kwa nini msifanye hivi? Gharama za kuandaa mastendi, masoko ya ajabu ajabu, mkawekeza kwa machinga kuliko kuwatesa watu kwa design. Kwa kweli Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, najiuliza mpaka kuna masoko mengine ambayo machinga tumeanzisha wenyewe, tunaenda kupigwa. Chukua mfano Mheshimiwa Naibu Spika, Mwanza Nyamagana, kuna soko linaitwa Buhongwa kule barabarani, watu wameenda wameanzisha miaka na miaka. Leo eti tunatengeneza mazingira bora. Mheshimiwa Naibu Spika, unaenda unawatoa barabarani, unawapeleka dampo yanapotupa vinyesi.
Mheshimiwa Msukuma, muda wako umekwisha.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante sana. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri wa Fedha, umenipata vizuri kuhusu kuku.
Mheshimiwa Ahmed Shabiby.